Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwati wa akhawati, alqulub kalabwabi tahtaju ila mafatih wa khairu mafatihiha husnul khuluq. Nyoyo za wanadamu ni sawa na milango yahitaji funguo, na funguo bora ya kuweza kufungua nyoyo hizi basi ni tabia mzuri. Uislamu umekuja kukamilisha tabia mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika nimetumilizwa kukamilisha tabia mzuri. Na naam, alituonesha mfano mzuri yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake kuweza kubadilisha watu, hata wale ambao kwamba walikuwa ni maadui zake, wengine walikuwa ni wagonjwa, mushrikin, kufar, akienda kuwatembelea, wengine wakimpiga vita, lakini yeye alikuwa akiwatendea wema. Ndugu zangu katika iman, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasifiwa na Mwenyezi Mungu, innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko kileleni kwa tabia mzuri. Nikikumbuka kisa kimoja cha bwana mmoja aitwa Thumama ibn Uthal. Masahaba walikuwa katika safari zao, walimshika mateka njiani huyu bwana, wakamleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa amefungwa kwenye msikiti wa Mtume. Sasa Mtume akaja akamuuliza, utasilimu? Akamwambia, la ya Rasul, mimi sitaki kuingia katika Uislamu. Mtume akawa awaamrisha masahaba, mpeni chakula huyu, mlisheni, amkirimu, amuonesha husnul khuluq, tabia mzuri na utukufu. Kila siku Mtume akimuuliza kwamba wewe utaingia katika Uislamu, utanikubali mimi kama mtume wa Mwenyezi Mungu? Amwambia la. Baada ya siku ya tatu Mtume akamwambia khallu sabila, huyu bwana alikuwa ni mfalme wa Yamama, mwacheni. Mtume akawaambia masahaba, mfungueni, mwacheni ende zake. Huyu bwana kwa utukufu na tabia mzuri aliyoiona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari yake hakuweza kuikamilisha. Alirudi na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushuhudia na kutamka shahada. Akaja kwa Mtume huku akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Angalia tabia mzuri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoweza kuwavutia watu na kuwabadilisha. Ndugu zangu katika iman, nikikumbuka msemo mmoja wa Umar ibn Abdul Aziz asema, tembeeni katika ardhi huku mkilingania watu na mkiwa mmenyamaza. Watu wakamuuliza, tutalingania vipi tukiwa tumenyamaza? Akawaambia, kwa tabia zenu mzuri. Naam, tabia mzuri waweza ukamvutia mtu, tabia mzuri waweza ukambadilisha hata yule adui yako akawa rafiki yako. Tabia mzuri wafungua nyoyo ambazo hata ukatumia mbinu gani huwezi kuzifikia kwa husnul khuluq. Tujipambeni na tabia mzuri, ndio tutaweza kuishi na watu vizuri na tutawafanya watu kuwa na fikra mzuri na dhana mzuri, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
وسلم. صلى عليه وسلم.